دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله أخانا الفاضل أكرم على ما قدم من خير وخطابة، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في ميزان حسناته، وأن ينفعه الله تبارك وتعالى بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe ndugu yetu Sheikh Akram kwa muhadhara na maneno mazuri aliyotoa na nukuu kutoka kwa wanachuoni mbalimbali. Na tunamwombea Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema yote yawe katika mizani ya wema wake na amfae yeye na sisi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Amezungumza mambo mengi ambayo hayahitaji taaliq yoyote, pengine kutia taaliki kwetu tutayatoa katika uhalisia wake, lakini katika dakika 3 naomba niseme neno moja tu ambayo ina munasaba na haya mengi ambayo ameyazungumza ndugu yetu Akram, jazakallahu khairan. Nalo ni kwamba katika kukaa kwangu Darul Hadithi As-Salafiyati bil Fuyush, pindi nilipokuwa tunasoma pale Fuyushi kwa Sheikh Abdurrahman rahimahullahu ta'ala, palikuwa na kitu kinaitwa ijtimaati li ahli sunna, yani mashekhe wa ahli sunna walikuwa wanakutana baina hinin wa akhar. Mara moja wanaweza wakakutana mfano Ma'bar wa Sheikh Muhammad al-Imam, au mara nyingine wakakutana Fuyush kwa Sheikh Abdurrahman rahimahullah. Mara nyingine wanaweza wakaenda zao Mafraq al-Hubeish kwa Sheikh Abdul Aziz al-Bura'i. Mara nyingine wanaweza kukutana Shabwa kwa Sheikh Hassan Ulaiwa. Mara nyingine wanaweza kukutana katika muftaraki al-marakis, sehemu mbalimbali wanakutana. Inaweza kuwa kwa mwaka mara moja au mara mbili au mwaka, yani hivyo wanakutana baina hinin wa akhar. Katika neno ambalo lilikuwa linajikariri katika tilka almunasabat, neno ambalo walikuwa wanalikariri sana wale mashekhe ambao hutoa kalimati na nasaih kwa wanafunzi, yani pengine kama mashekhe wanazungumza watano, basi watatu katika wao wataligusia hili jambo. Walikuwa wanapenda kukariri neno as-sakinata walhudu, as-sakinata walhudu. Walikuwa wanapenda sana kuzungumzia sala la utulivu na umakini katika kwenda ya mambo sana tu. Bali mimi shakhsiyan nishawahi kumsikia Sheikh Abdurrahman sana akizungumza as-sakinata as-sakinata ya talabat al-ilm, twendeni kwa upole. Kinyume cha as-sakina ni at-tahawur, kinyume cha utulivu ni mtu kuwa na papara, at-tahawur, akisikia jambo anapaparika nalo, min ghairi ithbatin annahu haqqun au batil. Kwa katika mengi ambayo ameyazungumza Sheikh hapa, basi tuongezee as-sakinata walhudu, kwamba tuwe watulivu katika jambo. Katika maneno mengi ambayo niliwahi kuyasikia katika hizi ijtimaat, wanasema pia panapotokea fitna baina ahli alislam au baina ahli sunna, mwanafunzi inabidi kwanza akae, asiwe shabiki wa upande wowote. Panapotokea watu ambao walikuwa wanapendana baina yao, alafu ikatokea mikwaruzano baina yao, wewe talibul haq ambao unaitaka haki usiwe upande wowote, kaa mbali kwanza uangalie. Kwa nini? Kwa sababu fitna ni sawasawa na msafara wa farasi katika jangwa. Fitna ni sawasawa na msafara wa farasi katika jangwa. Wakiwa wanatembea kwa spidi wale farasi katika jangwa, bila shaka kutakuwa na vumbi, hauwezi ukafahamu huyu ni farasi wangu au yule mwingine, lakini baada ya kutulia vumbi utakuwa umefahamu. Kwa panapotokea fitna baina ya watu wawili, kaa upande kidogo, baada ya muda mchache tu utajua man huwa ala alhaqi wa man huwa ala albatil. Fa inna alfitnata la tadumu fa idha dama damarat, kwa sababu fitna haidumu, na inapodumu fitna basi itakuwa inavunja. Kwa wanafunzi wanakuwa na sifa ya as-sakinata walhudu, lazima tuwe watulivu na wapole katika kuyaendea mambo. Na yazungumza haya kwa maana wale watu wote waliokuwa na papara katika fitna yoyote, basi wao ndio wamekuwa ni khasranin fi tilka alfitna, wote ambao walikuwa na papara. Na ndio maana hata Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumza wanafiki alisemaje? Wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi.
Kulitangaza kwa haraka baina lile jambo. Lakini talibul ilm wal muslim anatakiwa inapotokea jambo kwanza akae mbali, asiwe shabiki, kwa sababu mambo ya dini hayahitaji ushabiki. Tumeona kwa macho yetu wale waliokuwa wanawaparamia ahlul ilm, walikuwa wanawavamia wanawachuoni, kuwaona wanawachuoni hawana ghira katika dini, wao ndio wenye ghira katika dini. Fadhahahumullahu subhanahu wa ta'ala, Allah aliwafedhehesha. Na kuna siku moja nishawahi kuzungumza katika miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawaparamia wanawachuoni min ghairi aibin wala ihtiram, pasi na aibu yoyote. Bwana mmoja alikuwa hapa Tanzania, lakini fadhahahu Allahu ala almala. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ya Ibn Asakir, inna luhuma alulamai masmuma wa aadatu Allahi fi hatki astari muntakasihim ma'luma. Wanawachuoni wamehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tusikubali kukurupuka, usikubali kuwa mutahawir, kuwa bali unatakiwa uwe sahib sakinatin wa hudu. Inapotokea kadhia baina ahli alislam fabtaid an dhalik, kuwa wewe shakhsia mbali, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala ayuria kama huwa alhaq. Lakini dini, ili ufanikiwe katika dini, ujasiri wako katika dini sio ubabe, la ujasiri wako ni takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ukijiona kwamba wewe ni mbabe, unaweza kufanya lolote, unaweza kusema lolote, unaweza kumwambia yoyote chochote, fahamu kuanguka kwako hakuko mbali, kwa sababu silaha muhimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni at-tawadhu. Kwa sababu wanawachuoni wanasema adh-dha'if idha ista'ana billahi qawi wal-qawi idha ightarra biquwwatihi dha'if. Kwa sababu mtu ambaye anaonekana ni dhaifu, idha ista'ana billah, atakapotaka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa na nguvu, na mtu mwenye nguvu atakapoghurika na nguvu zake, basi Allah humdhoofisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha auha ilayya an tawadha'u hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yadhlima ahadun ala ahadan wala yadhlima ahadun ahada. Allah amenipa wahi kwamba fanyeni, kuweni mutawadhi'in. Fatalibu alilm kullama izdada ilman izdada tawadhu'an, kila unapokuwa na ilmu zaidi unatakiwa uwe ni mutawadhi kwa ndugu zako talabatul ilm, mutawadhi kwa wanafunzi wako, mutawadhi kwa mashekhe wako, na mutawadhi kwa mashekhe wenzi wako. Ukiona elimu yako inakupelekea uwe na tabakhtur, elimu yako inakufanya uwe na jeuri, uwe ni mtu ambaye yandhuru ila katafai, anaangalia mabega yake tu, basi fahamu kwamba elimu yako ni wabalun alaika walaysa rahmatullahi bika, ni msiba kwako wewe, kwa sababu sifa kubwa miongoni mwa sifa za ahlul ilm ni at-tawadhu warahma. Kwa ndugu zangu, mimi katika taaliki ndogo ambayo naitia nasema ilzamul hudua was-sakina. Tulipokuwa Darul Hadithi bil Fuyush, na wakumbusha rafiki zangu tuliokuwa nao, kwa sababu tuliondoka hapa Zanzibar watu wasiopungua 20. Mara ya kwanza tulikwenda 10, baadaye wakaja wangapi? Tulifika 20. Baada ya kutokea fitna, kuna watu wakafanya haraka wakaondoka, hawakukaa hata miezi minne wengine. Lakini Allah aliwapa subra, wamepata maarifa. Na wale walioondoka waliokurupuka wakawa na walikuwa na akili katika wao, wanawasiliana na wale waliokukula, wasema wallahi tunajuta kufanya haraka kuondoka, kwa sababu yalidhihiri mambo mengi ambayo kwa wakati ule alikuwa hajafanya nini, hayajadhihiri. Akawa anajuta kwa sababu fursa idha wallat qalla ma taud, fursa inapoondoka ni mara chache sana kurejea. Miongoni mwa yaliyowabainikia ni yule walikuwa wanamuona ni Sheikh Mujahid, fanqalaba alaihim inqilaban ajiban, Hani ibn Buraik ambaye aliwashawishi waharradha alaihim, akafanya vitu vingi sana, lakini yeye amelifikia hatua mwenyewe akasema mimi sio mwana sunna tena, yeye mwenyewe bila kutolewa baada ya muda. Kwa mwanafunzi atakiwa awe mtulivu katika mambo yake, awe mtulivu katika kuhukumu kwake, awe mtulivu katika kusoma kwake, awe mtulivu na waalimu wake, awe mtulivu na wanafunzi wenzake, sababu inna hadha alilmu bilhudui wasakinati yujtaba, kwa sababu ilmu hii kupitia utulivu na ustaarabu ndio hupatikana. Ukiwa na papara hautaweza kupata ilmu. La tanalu hadha alilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayanin dhaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadhin wa tulu zaman.
Hutopata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Miongoni mwa hayo tulu zamani, muda lazima urefuke, na muda hauwezi kurefuka kuwa na papara. Unaweza ukakaa ukasoma siku moja, mbili, tatu, mwezi, ukajiona tayari ushakuwa shekhe. Kuwa mtulivu kidogo, ufahamu siri za ilmu. Kama unafanya makazi, unafanya biashara pia unajua hata katika biashara unatakiwa ukae utulie mpaka ufahamu siri za biashara yako. Kadhalika kaa tulia, utafahamu siri ya ilmu wa siyar ulama wa kaifa yahkumuna baina an-nas wa kaifa yaf'alun, lakini bilhudui wasakina, kwa utulivu. Ukiwa na pupa na papara utaangukia kichwa. Kwa haya ni machache ndugu zangu katika iman, lakini kiujumla ni kumshukuru shekhe wetu ambaye amekuja kutupa mawaidha machache. Amenukuu kauli nyingi sana za ahlul ilm. Nasalullah tabaraka wa taala an yarzuqahu ilman nafi'an wa an yantafi'a bi ilmihi wa 'amalihi wa an yaj'alahu min ibadihi al-abrar wa an yahshurana wa iyyahu fi zumrati ahli al-ilmi wal ulama. Na shekhe anaweza kutangaza darsa au daura au semina katika kipindi ambacho yupo kabla ya kurejea masomoni. Patakapokuwa tayari tukatangaza, basi tuhudhurie, naye atatusomesha insha Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho Allah tabaraka wa taala amempa katika kipindi hichi ambacho yuko likizo. Amewasikiliza wana wa chuoni, amestafidi jambo moja nyingine, na sisi na yeye ni talabatul ilm ambao tunasaidiana kwa namna moja ama nyingine kufundishana kwa kile ambacho tunakifahamu. Kwa hivyo insha Allah subhanahu wa ta'ala patakapotangazwa semina yake tuhudhurie insha Allah kwa wingi ili tupate faida mbalimbali. Fajazakumullahu khairan wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi ajma'in.